Naam, mtazamaji wangu, kwanza nikukaribishe sana, na leo hii hapa tuna furaha kubwa sana kwa sababu tupo katika kusherehekea sikukuu ambayo inaitwa Duanwu Jie, na sikukuu hii ni kwa ajili ya kumkumbuka mshairi maarufu sana, najua pengine utakuwa umemsikia ama hujamsikia, ambaye anaitwa Qu Yuan. Na labda nikizungumzia sikukuu ya Dragon ndio utakuwa unaifahamu zaidi. Ni kipindi ambacho unajua yale madragon ambayo wanacheza michezo mbalimbali ya madragon. Kwa hiyo katika sikukuu hii tunajua kwamba Wachina katika sikukuu zao kunakuwa na vyakula maalum ambavyo ni vitamu sana. Leo hii basi nimeona bora tu nimtafute Mama Chang ambaye anifundishe upishi maalum ambao unaliwa katika sikukuu hii ya Dragon. Ni upishi ambao unaitwa Zongzi. Zongzi ni wengine wanaweza kusema kama ni wali wa kunata ambao ndani kunawekwa vitu. Utakuja kuona mchakato mzima wa upishi wenyewe. Kwa hiyo nakukaribisha sana, tujumuike pamoja, tupike pamoja. Nikufafanulie vizuri tu mtazamaji, hii ambayo amesema inaitwa Zongzi na linatokana na jina la chakula chenyewe ni Zongzi. Sasa hii kwa kule nyumbani huku kuna majani maalum, lakini kwa kule nyumbani sijui kama unaweza ukayapata. Mara nyingi wa chakula kama hiki tunatumia kwa majani ya mgomba. Inaweza yani kama ukosefu kabisa kabisa basi unaweza ukatumia hayo, lakini hapa kuna majani maalum ambayo ndio hayo yanaitwa Zongzi. Lakini vile vile kuna hiki kitu kimekaa kama tende, Kiswahili unaweza ukaita jujube, wanaita pia jujube. Kwa hiyo ndio hicho pia kinatumika. Mchele huu sio mchele wa kawaida, ni mchele maalum, mchele ule wa kunata. Ukitumia basmati haitafanya kazi. Tumia mchele ambao baadaye unanata pamoja kama unavyoona na karanga. Mtazamaji, basi kama ulivyoona leo tulikuwa tuna upishi adhimu kabisa, upishi mzuri wa Zongzi. Natumai kwamba utakuwa umefahamu, lakini vile vile umeburudika, umeenjoy kabisa na hii sehemu yetu ya mapishi. Ni mapishi ya kiutamaduni, mapishi ya jadi ya vyakula vya jadi vya hapa nchini China na hususan katika sikukuu mbalimbali. Kwa hiyo hii ni sikukuu ya Dragon na tunakula chakula ambacho kinaitwa Zongzi. Basi endelea kuungana nasi katika vipindi vingine mbalimbali ama katika mapishi mengine mbalimbali.